Ni wasaa mzuri tena tunakutana ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida yetu kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, basi na hili nimeona ni vema sana nikakusogezea ewe mpenzi wa Eddy One TV ili upate kufahamu mambo ambayo yanaendelea kutrend sana katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Lakini kitu cha kwanza kabla hatujaenda mbali, subscribe katika ukurasa huu kwa kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Na makala ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ni inahusiana na maajabu ambayo yanazidi kupatikana chini ya bahari, na hivi ni vitu ambavyo vipo real na vinapatikana chini ya bahari, na kutokana na wenzetu kuwa na teknolojia ambayo iko juu kidogo, waliweza kufanya utafiti na kukutana na mambo haya ambayo yalipatikana huko chini ya bahari. Na siku ya leo tutaenda kuangalia ndege ambayo inawezekana ilipata ajali na kusababisha kuzama chini ya bahari. Na unayoiona mbele yako ni ndege ambayo ilionekana ama ilipatikana chini ya bahari huko Uingereza. Kutokana na watafiti ambao waliweza kufanya utafiti chini ya bahari, waliweza kugundua kwamba kuna ndege ambayo ilianguka chini ya bahari na ilikuwa na wasafiri ambao walisafiri hao walikuwa ni wawili tu ambao walipatikana katika ndege hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa watu wengine aidha waliliwa na wanyama ambao wanapatikana baharini ama chochote kiliweza kutokea huko chini ya bahari baada ya kutokea ajali hiyo. So ukiangalia katika video hizi ambazo nimekuwekea hapo, ndipo ambapo waliweza kuonekana marubani hao wawili ambao wao walikuwa wamefungwa na mikanda. Pengine ndio sababu walishindwa kutoka katika ndege hii na hatimaye wakafariki, lakini pia mifupa yao ikabakia kama ambavyo inaonekana katika viti hivi viwili ambavyo ni viti vya marubani katika ndege hii. So hizi ni taswira ama picha za marubani ambao walionekana kuwepo katika ndege hii. Kitu ambacho napenda kushauri mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu ni kusubscribe katika ukurasa huu kwa kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata video kama hizi pindi nitakapozi upload katika ukurasa huu. So hao unaowaona mbele yako ni watafiti ambao walizamia chini ya bahari na kwenda kufanya utafiti juu ya kile ambacho kilipatikana chini ya bahari kwa kipindi ambacho wao walifanikiwa kwenda kufanya utafiti chini ya bahari. So kuna mambo mengi ambayo walikutana nayo katika ndege hii, na hii ni sehemu ya ndani ya ndege hii ambako pia walifanikiwa kuingia na kukuta mazingira kama haya. Hivyo walikuta baadhi ya vitu vilikuwa havimo katika ndege hii. So inawezekana pia ndege hii ilikuwa ni ndege ya mizigo kutokana na mazingira ambayo inaonekana, kwa sababu si kawaida kwa ndege kuwa na watu wawili tu ambao ni marubani. Huo ni mtazamo wangu, lakini wewe mpenzi mfuatiliaji unaweza kuwa na kitu chako ambacho pengine unafikiria juu ya ndege hii. Unaweza kuacha komenti yako hapo chini, lakini pia unaweza kushare na marafiki zako pia wakapata kuona kile ambacho kinaweza kupatikana chini ya bahari ama kimepatikana chini ya bahari kutokana na utafiti waliofanya jamaa hawa. Na ukiangalia katika picha hii hapa ni kama mlango hivi wa ndege ama ni kama dirisha la ndege ambalo lilichukuliwa na wataalamu hawa ambao walifanikiwa kuzamia katika ndege hiyo, na walikutana na vitu vingi kiukweli. Na ukiangalia madirisha ya ndege hii yanaonekana kabisa ni ndege ambayo imekaa muda mrefu sana chini ya bahari, kutokana na pengine walikosa wazamiaji ambao waliweza kuiokoa ndege hii, ama pengine walikosa watu wa kuweza kuwaokoa watu hawa, ama pengine ndege hii ilipotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha na hivyo haikuweza kupatikana kutokana na utafiti wa watu hawa kukosekana ama kushindwa kujua ni wapi ndege hiyo ilipopotelea. Na tumesha kusikia ndege nyingi sana huwa zinapotea na hawajui zilikoelekea. Kutokana na sababu hizi, pengine inawezekana ikawa ni moja ya sababu ambayo ilipelekea ndege hii kuwa Hapa ilipo mpaka leo, na watu hawa wawili kufariki katika ndege hii wakiwemo ndani yake. Na kufariki kwa watu hawa kama ambavyo nilikueleza awali, inawezekana walivodondoka na ndege hii walizimia, na kwa sababu walikuwa wamefungwa na mikanda pengine wakashindwa kujiokoa, kwa sababu unajua kama ndege ikiweza kuzama ndani ya maji na wakashindwa watu kuokolewa na walikuwa wamezimia, hivyo ni rahisi kwao kufariki. Lakini pia watafiti hao waliendelea kuichunguza ndege hii vizuri, na baadaye walibaini kwamba kuna tundu ambalo lilikuwepo katika ndege hii ambalo pengine lilisababisha maji kuingia pindi ndege hii ilivyoanguka, ama pengine iliweza kuwa ni sababu kubwa ambayo ilipelekea ndege hii kuanguka. Yote yanawezekana, na watafiti hao waliendelea kutafiti, na kama ambavyo unaona tundu hili ambalo lilionekana katika ndege hii, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. So wenzetu wanajitahidi kuwa watafiti kuona ni nini ambacho kilisababisha ama ni nini ambacho kilitokea mpaka ndege hii ilizama katika bahari hii. Lakini kadri ambavyo waliendelea kutafiti, waliweza kugundua kuna mabaki ya ndege hii ambayo yalikuwa pembeni kabisa na ndege hii, yaani yalijitenga pembeni na ndege hii. Pengine inawezekana haya yalikuwa ni mabawa ya ndege hii ambayo yalijitenga na ndege hii na kupelekea ndege hii kupata ajali. So kama unavyoliona hilo ni bawa ama ni sehemu ya ndege hii ambayo ilionekana kuwa pembeni ya ndege hiyo. So kadri walivyoendelea kufanya utafiti, kuligundulika pia kuna samaki wa aina hii ambao walipatikana katika bahari hii ama katika maeneo ambapo ndege iliondoka. Pengine inawezekana samaki hao waligeuza miili ya wanadamu ambao walipatikana katika ile ndege kama chakula chao, kwa sababu tunavyojua samaki pia huwa wanakula nyama. Lakini baadaye pia walikutana na gari hii ambayo ilikuwa ndani ya bahari hiyo hiyo, pembezoni tu mwa ndege ile iliyoanguka. Hivyo ndo maana awali nilikwambia inawezekana ndege hii ilikuwa ni ndege ya mizigo, na moja ya mzigo ambao ilibeba pengine ilibeba gari hii ikiwa kama ni mzigo ambao ulikuwa umepakiwa katika ndege ile. Kwa hiyo mambo yote haya yanawezekana, lakini pia wewe una mtazamo wako, unaweza kuacha komenti yako chini ya video hii. Nenda katika uwanja wa comment, andika komenti yako, kile ambacho unahisi kwako kitakuwa ni sahihi kuandika juu ya tukio hili ambalo wenzetu waliweza kufanya utafiti na kugundua yale ambayo yanapatikana huko chini ya bahari, ama tukio ambalo liliweza kutokea chini ya bahari kutokana na ndege ambayo pengine ilipata ajali na ikazama chini ya bahari na haikuonekana, lakini kutokana na juhudi za watafiti hawa waliweza kugundua kwamba kuna ndege hiyo chini ya bahari. So unaweza kuandika chochote kile ambacho una feel kuandika katika uwanja wa comment, lakini pia unaweza kushare na marafiki. Kikubwa zaidi, unaweza kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo na kuwekea katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.